Asubuhi njema, asubuhi ya baraka. Mtazamaji wangu, huwa ninakuhimiza ya kwamba wakati ambapo unaamka katika uso wa dunia, usione tu ni kama kawaida, usione tu ni kwa nguvu zako, mbali ni kwa nguvu za Mwenyezi Mungu. Hivyo basi huwa inafaa tu uchukue muda na uweze na kumshukuru Mwenyezi Mungu. Haijalishi ni wapi ambapo unaona ya kwamba changamoto zimekuwa ni nyingi. Unaamka unafikiria, unaweza ukasema ya kwamba hata usiku wote, usiku kucha, ulikuwa unafikiria tu. Unahama hapa, unafika pale, unajenga, unabomoa, maana mafikira ni mengi. Ni kwa sababu ya yale mambo ambayo umeweza na kupatana nayo. Mwenyezi Mungu yuakufikiria mema. Mwenyezi Mungu yuakujali. Hivyo basi mshukuru tu, hata kama unapitia nini, mshukuru tu na uendelee na kumuomba, uendelee na kumtumainia kila wakati, na utaweza na kuona ya kwamba anakutetea na anasimama pamoja nawe, maana wewe ni mtoto wake na anakujali zaidi. Katika kipindi cha Manyunyu ya Baraka kwa siku ya leo, ninaamini ya kwamba kuna mahali hata na wewe tukimalizia utaweza na kusema ya kwamba kweli hilo neno limeweza na kunitoa mahala fulani, hilo neno limeweza na kunijenga, hilo neno limeweza na kuendelea na kuniongezea matumaini. Hivyo basi si ukaribie tu katika runinga yako wakati ambapo mtumishi wa Mwenyezi Mungu anaendelea na kumimina baraka za Mwenyezi Mungu kupitia hiki kipindi, ili nawe ukaweze na kuzipokea. Karibu tukaweze na kuzipokea pamoja nawe kutoka kwa mtumishi wa Mwenyezi Mungu ambaye ni Pastor Esther Kituva kutoka kanisa la ABC Kalikya. Kalikya iko maeneo ya Mitaboni. Karibu.
Tunashukuru Mungu ni kwa ajili ya siku nyingine ambayo ametupatia. Kama vile tumekuwa tukijifunza neno la Mungu kutoka kitabu hiki cha Joshua, tunaona ya kwamba Mungu, kama vile tumeendelea kujifunza ya kwamba Mungu angependa tuyafanye mambo yetu jinsi ambavyo yeye mwenyewe anataka. Tunaona ya kwamba tukifika sura hii ya 7 ya kitabu cha Joshua, kuna mambo ambayo pale yanaendelea, na kabla hatujayaangalia, wacha tumwalike Mungu ili aende nasi. Tuombe. Mwenyezi Mungu, tunakushukuru ni kwa ajili ya neno lako, neno ambalo hututia nguvu. Tunajiweka mikononi mwako ili unene nasi, na hasa Mungu tunakuomba ili Mungu utusaidie kupitia hili neno, litutie nguvu, lituuishe mioyo yetu, litubariki asubuhi ya leo, katika jina la Yesu Kristo, Bwana aliye Mwokozi wetu. Amina. Kitabu cha Joshua sura ya 7, kisoma mstari wa kwanza, Biblia inasema, lakini wana wa Israeli walifanya dhambi katika kitu kilichowekwa wakfu. Maana Akani mwana wa Karmi, mwana wa Zabdi, mwana wa Zera, wa kabila ya Yuda, alitoa baadhi ya vitu vilivyowekwa wakfu. Hasira ya Bwana ikawaka juu ya wana wa Israeli. Na ukiendelea kusoma hicho kifungu, Biblia inasema mstari wa 6, Joshua akararua mavazi yake, akaanguka kifundifundi mbele ya sanduku la Bwana hata jioni, yeye na wazee wa Israeli wakatia mavumbi vichwani mwao. Joshua akasema, Ee Bwana Mungu, kwa nini umewavusha watu hawa mto wa Yordani? Ni ili kututia katika mikono ya Waamori na kutuangamiza. Laiti tungekuwa radhi kukaa ng'ambo ya Yordani. Ee Bwana, niseme nini baada ya Israeli kuwapa visogo adui zao? Maana Wakanaani na wenyeji wote wa nchi hii watasikia habari hii, nao watatuzingira na kulifuta jina letu katika nchi. Nawe utafanya nini kwa ajili ya jina lako kuu? Bwana akamwambia Yoshua, haya, inuka, mbona umeanguka kifundifundi hivi? Israeli wamefanya dhambi, naam, Wamelivunja agano langu nililowaagiza. Naam, wametoa baadhi ya vitu vilivyowekwa wakfu, tena wameiba, tena wameficha na kuvitia pamoja na vitu vyao wenyewe. Hapa tunaona ya kwamba katika ile hali ya safari ya kuendelea kukaa na kuchukua ile nchi ya ahadi, tunaona ya kwamba Akani aliingiliwa na roho mbaya baada ya wana wa Israeli kwenda kupigana ili waweze kupata ule urithi wao. Na tunaona ya kwamba Joshua alikuwa anapenda sana kumhusisha Mungu katika mambo ambayo yanaendelea. Na hapa ambapo tumesoma tunaona ya kwamba Akani alipochukua vitu ambazo zilikuwa zimewekwa wakfu, hilo jambo lilitia Mungu uchungu mwingi sana. Na tunaona wakienda kwa vita kupigana, wakapigwa, wakawapa visogo adui zao. Na hilo jambo likamfanya Joshua aumie sana moyoni mwake pamoja na wale wazee ambao walikuwa viongozi wa wana wa Israeli. Na tunaona ya kwamba Biblia inataka kutufundisha kupitia kwa hili kitendo ya kwamba mambo ambayo yanafanyika na yanaonekana ni chukizo mbele za Mungu yanatupatia pia kupata madhara mengine ama consequences. Kuna mambo ambayo yanatokea yanatuumiza. Hivyo wana wa Israeli wakakimbia mbele ya adui zao, kukawa na kushindwa, kwa maana walikuwa na dhambi katikati yao na ndani yao. Na tunaona ya kwamba ukifanya mambo jinsi ambavyo Mungu angependa uyafanye, kuna jambo ambalo Mungu atafanya. Hapa tumesoma ya kwamba Joshua na wale wazee wakaenda wakaanguka kifundifundi na wakaanguka mbele ya sanduku la Bwana. Na hapo tunaona ya kwamba katika hiyo hali Mungu anamwambia Joshua, inuka, kwa maana hata ukifanya hili kuna shida. Na kwa sababu ya ile shida tunaona ya kwamba Joshua anaondolewa mzigo. Na mzigo ambao Joshua anaondolewa ni wa kufunuliwa ya kwamba kuna jambo ambalo si la kawaida limeweza kuendelea katikati yao. Na tunaona ya kwamba neno la Mungu linatufundisha tukiamua kufanya jambo jinsi Mungu angependa liweze kufanywa, hilo jambo linatuondolea mzigo. Mzigo wa dhambi ambao ulilemea wana wa Israeli uliwapatia kushindwa. Lakini Joshua kwa sababu ya kuenda mbele za Mungu na kumuuliza Mungu mbona ili jambo, Biblia inatufundisha ya kwamba iliwezekana kwake kuondolewa mzigo na kujielewa na kujua chenye kinaendelea. Hivyo akapewa maagizo, na maagizo aliyopewa ni kutubu, awakusanye wana wa Israeli waweze kuondoa dhambi katikati yao. Mtazamaji wangu, ningependa ujue ya kwamba wakati ambapo tumeangukia mitego ambayo inatia mbali ama inaweka ile hali ya kutokuwa karibu na Mungu wetu, ni vizuri ujue ya kwamba macho yako usiyaondoe mbele za Mungu, yaweke tu kwa Mungu, naye Mungu atakusaidia. Pia wewe mwenyewe utapata ule uwezo wa kuweza kuiondoa dhambi ndani yako, maana Mungu anaweza kukusaidia. Na tunaona ya kwamba maana tuko ulimwenguni bado hatujaenda mbinguni. Ili jambo kuyafanya mambo jinsi Mungu angependa tuyafanye, wewe kama Mkristo unahimizwa ya kwamba ujue cycle ama ile hali ya dunia hii tunaishi. Ukifanya dhambi ukijua tubu, na baada ya kutubu unapata msamaha, na hiyo hali isikudhoofishe imani yako, ikupatie nguvu ya kujua ya kwamba Mungu anakupenda na kujali na atakuondolea ule mzigo, ile hali ya kujisikia mimi siwezi, ili jambo la kushindwa Mungu atakuondolea. Ni maombi yangu ya kwamba Mungu aweze kukutia nguvu asubuhi ya leo, uweze kukubali njia ambazo tunapita tunamkosea Mungu, uweze kusitubu, uweze kusiacha, nawe Mungu atakuondolea mzigo. Mzigo wa kwanza ni wa kushindwa, kuishi maisha ya kushindwa, kuishi maisha ya shetani kukutia uoga kila wakati.
Unasikia ya kwamba uwezi. Mtazamaji wangu, Mungu na akutie nguvu, kwa maana alimtia Joshua nguvu. Ukisoma sura ya 8 mstari wa kwanza, unaona Mungu akimtia nguvu, na pia huo huo mstari anamuonyesha mambo ambayo yeye mwenyewe ataweza kumtendea, na anaingililia ile hali yao ili awasaidie kuirekebisha. Na wanaenda vita tena na wana shida. Mungu mwenyewe atakuongoza, akatakuwezesha, atakuweza zile ahadi zake utaweza kuzipata. Ni mzigo wa mgani ambao umekulemea asubuhi ya leo? Wacha Mungu wa amani. Wacha Mungu ambaye anakujali. Wacha Mungu ambaye anakutakia mema akaweze kukuondolea huo mzigo, na wewe kumbali kufanya kila jambo jinsi ambavyo Mungu angependa ukaweze kulifanya. Barikiwa sana mtazamaji wangu, uwe na siku ya baraka. Tembea kifua mbele ukijua ya kwamba Mungu anaenda kukuondolea mzigo wako. Kama ni dhambi tubu, na kama ni hali ambayo unajisikia uwezi, jua ya kwamba Mungu atakuwezesha. Wacha tuombe. Mungu wetu na Baba yetu, tunakutukuza, tunakuinua, kwa maana wewe ni Mungu ambaye unatujua vyema, unatuwasia mema siku hadi ile ingine. Hivyo tuna kila sababu ya kukushukuru, kukuinua na hata kukutukuza. Tunajiweka mikononi mwako tukikushukuru ni kwa ajili ya neno lako ambalo limenena nasi. Kwa nguvu zetu hatuwezi kulielewa, ila Mungu tunakualika ili ukatueleweshe neno lako, likawe la baraka kwetu siku yote, likatupe tumaini ya kwamba katika hali zetu mambo ambayo yametulemea, yawe ni hali ya dhambi, yawe ni hali ya kutojielewa, kwa maana tunaishi ulimwengu ambao unatuzingira na mambo mengi. Mungu tunaomba ili uweze kutuondolea mzigo ambao Mungu umetukumba. Tutakapoona ushindi, tutaweza kulishukuru jina lako. Nena nasi kila wakati kupitia hili neno, na Roho wako Mtakatifu akawe mwalimu wetu wa karibu. Katika jina la Yesu Kristo, Bwana aliye Mwokozi wetu. Amina.
Tukifanya ama kutenda kulingana na maagizo ya Mwenyezi Mungu, ilo tu kufuata hayo maagizo huwa linatuondolea mzigo. Mzigo wenyewe tumeweza na kufundishwa na mtumishi wa Mwenyezi Mungu, na tukaweza na kuona ya kwamba wakati ambapo tumekosea, wakati ambapo yani tumeweza na kutenda dhambi mbele za Mwenyezi Mungu, tunaweza na kushindwa. Uwepo wa Mwenyezi Mungu unaweza na kutoka katikati yetu, na ukitoka katikati yetu tunashindwa. Hiyo jana tuliweza na kuona ya kwamba kuna ushindi wakati ambapo tunafuata maagizo ya Mwenyezi Mungu. Na hii leo tukafundishwa na tukaona ya kwamba wakati ambapo tumetenda dhambi, kama hatujaweza na kutubu, hakika tunaweza na kushindwa na tutaweza na kutembea na huo mzigo. Lakini wakati ambapo tumeweza yani na kutubu mbele za Mwenyezi Mungu, yuko tayari kabisa kutusamehe makosa yetu, dhambi zetu zile ambazo tumeweza na kutenda mbele yake. Na tukiweza na kutubu na kusamehewa, tutaweza na kuona yani Mungu akitenda, Mungu akitutendea, Mungu akiyajibu yale yote ambayo tulikuwa tumemuomba, Mungu akitupigania. Hakika wana wa Israeli wakati ambapo waliweza na kutubu hata mbele ya Mwenyezi Mungu, hawakuweza na kushindwa. Mungu aliweza na kusimama pamoja na wao. Mungu aliweza na kuonyeshana ushindi wake katikati yao. Hivyo basi, mtazamaji wangu, tubu mbele ya Mwenyezi Mungu, na hakika ukifuata maagizo yake utaweza na kuona ya kwamba kweli yani umeweza na kuona baraka zake akiweza na kuzimimina juu yako. Pasta, tumeshukuru sana ni kwa sababu ya huo ujumbe. Mungu akubariki, Mungu aendelee na kukuongezea mengi ni kwa sababu ya watazamaji wetu. Pia wewe mtazamaji wangu, ninakutakia siku njema. Mungu akutangulie katika kila njia na Mungu awe pamoja nawe. Shalom.